Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulishawahi kuwekeza kwenye muziki kwa msanii. I remember back in the days kwenye ile ngoma la Bongo Bahati Mbaya mkaja mkachapa lile dude lingine na Young Dar es Salaam, ilikuwa inaitwaje nikumbushe?
Kiutani utani.
Kiutani utani. Zile ni project ambazo zilikuwa zina video moja noma, sound noma. Wewe ndio uliweka hela pale. Niambie kwa sasa hivi kitu gani kimekufanya Touch hana msanii? Uliona wasanii wanamaliza fedha au ni nini?
Hamna. Napenda kufanya vitu kiuhakika. So nachokifanya, kwanza mimi lebo yangu unajua nafungua muda si mrefu, ambao ni rasmi lebo. Sijui unanielewa. Na sio lebo tu kwamba ni lebo ambayo itakuwa na budget kubwa ina, kwa hiyo mimi sometimes naweza kupata vibe ya kufanya kitu fulani kama tulivyofanya na Young Dar es Salaam, kufanya mtu mwingine, lakini this time nakuja sasa ile kibiashara zaidi. Yeah.
Kwenye mikataba kabisa
Baba, kila kitu proper, tuko ofisini tunaandika mikataba na tayari kuna baadhi ya wasanii nao bado ku introduce na yenyewe itakuwa ni party pia.
na. Kwa hiyo mwaka ni party juu ya party. Na wewe kwenye mikataba yako utawaambia anapotoka inabidi aache bilioni.
Inategemea. Inatokea msanii anaweza kukuta kizalizali kaingiza hela nyingi, kwa hiyo mambo yakishaanza kuwa mengi mnajua mnagawana vipi. Kwa sababu ile ni hela mzee wangu, sio makaratasi.
Ndio. For sure.
Yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho hupendezwi nacho when it comes kwenye kufanya kazi na wasanii, kuwa manage na kuzungumza nao biashara? Wasanii wanafeli sehemu gani, wanazingua nini when it comes to biashara?
Userious. Ndio maana wasanii wengi waliokuwa serious wamefanikiwa. Kwa sababu unaona kina Nasibu, kina na wamefanikiwa kwa sababu ya userious. Unakuta hawaendi na time na nini. Kitu kikubwa ni muda. Ndio kama hapa nikupa mfano, msanii anachelewa ndege. Sasa msanii unachelewa ndege? Una management, wewe management yako inafanya nini? Ndio hapo userious. Ukiheshimu kazi yako lazima itakulipa tu.
Si ndio?
Yeah.